Karibu sana katika sehemu ya 6 ya Simulizi Mapacha au tuite msimu wa pili wa simulizi ya Malkia wa Nguva. Ebana, katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo mipango ilikuwa inatakiwa ifanyike kwa ajili ya Leshimaira kuweza kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya kuanza kupata masomo yake huko. Na taarifa hizo Reshmia alizisikia na akawa ni mwenye hasira kweli kweli, lakini sio Reshmia tu peke yake bali hata Rivia naye alizisikia. Na ndipo aliposema labda aende Marekani akiwa ni marehemu lakini sio hai, labda yeye awe sio Rivia. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hapa ya 6 nitakujuza. Mtunzi ni Sarma Rashid Ramadhan. Mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi inakujia kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi naipata ndani ya S Mix Hub. Twende pamoja ndani ya simulizi nzuri kweli kweli itwayo Mapacha. Rivia aliamka asubuhi na kuanza safari akiwa na Carlos pamoja na David, huku Jitu pamoja na wenzake wakiwa wameuawa ili kupunguza jamu katika kufanya mgawanyo wa pesa. Sasa kazi walikuwa wanafanya watu watatu tu hapa, namwongelea Rivia, Carlos pamoja na David. Huku nako Kendi alikuwa na Leshimaira wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuelekea Marekani ili kumpatia masomo Leshimaira aliyeshindwa kusoma nchini Tanzania kwa ajili ya usalama wake. Na Kendi alitazama simu yake na kutabasamu, kisha akamwangalia Leshimaira na kutabasamu tena. Mamdogo, mbona tabasamu sana leo? Aliuliza Leshimaira. Kuna kitu kinanifurahisha. Mamdogo, nilikwambia kwamba nataka kumwona pacha wangu kabla sijaenda Marekani, lakini mbona hakuna mtu yeyote anayemleta hata mmoja? Baba na mama nao ni waongo. Kila mara wananiambia kwamba watakuja naye, watakuja naye, lakini hawakuwahi kuja naye hata siku moja. Na ni miaka 4 sasa imepita, nabaki tu kuziona picha zake tu. Natamani nisikie hata walau sauti yake tu, na wallahi sitaenda Marekani kama sitamwona dada yangu. Alizungumza Reshimaira na kuacha kupanga kisha kakaa chini. Kendi alimtizama na kushindwa kuelewa kipi akifanye. Huku nako Rivia na jeshi lake walikuwa wameshakaribia ile nyumba. Sijaona majina yao, ila ndege zinazoelekea Marekani leo ni 2 tu. Ya kwanza ni saa 2 na ya pili ni saa 7 mchana. Hivyo bado atakuwa huko ndani. Alizungumza Rivia kuwaeleza Carlos pamoja na David. Cha kufanya tukifika ni kuwa wote, hakuna kuuliza mtu kabisa pale. Aliongea Carlos alionyesha kutokuwa na roho ya huruma hata kidogo. Reshmihi, vaa nguo zako upendeze, kuna mbali pazuri sana tunaenda leo hii. Aliongea Edwin akiwa anamwambia mwanae. Reshmihi alijua anakopelekwa ni sehemu aliyopo mdogo wake kwa ajili ya kumwaga, kwani leo ndo siku ya safari yake. Alivaa tu kishiko upande na kupanda kwenye gari kwa ajili ya kuelekea huko. Huko nako Rivia walifika na kuteremka na kuanza kuelekea ndani. Kila kitu kinakontroliwa na umeme humu ndani, alizungumza Rivia akiwa anaeleza. Ah, Carlos hakuna kitu kinamshinda huyu, alizungumza David akitaka Carlos afanye jambo lake huko ndani, akionekana Kendi akiwa anamalizia kuandaa nguo za Leshimaira na kuzipaki kwenye begi lake dogo. Alifanikiwa kufungua mlango wa nje pasina Kendi kujua wala kutambua hilo. Sasa ulikuwa ni mlango wa sebleni kwa ajili ya kuingia ndani, wakati ule Leshimaira alikuwa yuko sebleni akiwa amejilaza. Carlos alifungua pia mlango wa sebleni na kuanza kusukuma taratibu kabisa hadi kuingia ndani. Sebuleni hapakuwa na mtu yeyote yule zaidi ya TV iliyokuwa imewashwa tena kwa sauti kubwa, na ndani ya hiyo TV ilikuwa inaonyesha jinsi Livia alivyokuwa na mwamantilia yule. Livia alishtuka na kubaki akijiuliza ni nani alirekodi. Mwisho kabisa aliona sura ya Kendi akitabasamu na kumcheka. Rivia, hivi nafikiri ni rahisi kuondoa maisha ya mtu, si ndio eh? Sasa utaondoa maisha ya watu wote ila ya kwangu na... Alipumzika kidogo kisha akamwona Leshimaira. Na Leshimaira, itakuwa ni vigumu sana kwa kuyapoteza, kwani imeandikwa tuishi miaka mingi kwa ajili ya kutimiza kifo chako. Baada ya hapo TV iliziba na kuanza kuonesha tena kifo cha mantilia yule. Revia alienda kaiangusha TV chini na kuipasua pasua. Nitafutieni huyu malaya mumlete hapa, nileteni hapa, alizungumza Rivia kwa hasira, na wakati huo alipasua pasua ile deki na kutoa ile CD huku akiwa anaivunja. Ghafla alisikia sauti ikimsikitikia. Maskini, hivi nafikiri iko moja tu. Hata ukiipoteza hiyo, nina zaidi ya boksi zima na nimepanga kabla sijaondoka Tanzania nitazirusha na kila Mtanzania ataziona. Sauti hiyo ilitoka kwenye kipaza sauti kidogo kilichokuwa pale ndani. Uko wapi wewe? Uko wapi na kuuliza? Aliuliza Rivia. Geuka nyuma yako. Rivia aligeuka kama alivyoambiwa na kukuta kioo kikubwa kikiwa kinamtizama. Hapo hapo sasa mimi niko ndani ya kioo na Leshimaira. Kama utaweza basi ingia ndani tuwe.
Rivia alipiga risasi lakini hazikupita. Alichukua sturi na kuanza kukivunja kioo lakini ilishindikana, kwani damu tu ndo iliyokuwa imetapakaa mikononi mwake. Rivia, acha, unaendelea kujiumiza, cha kufanya tafute njia ya kuweza kuwapata, aliongea Carlos. Bahati mbaya iliyoko Carlos ni kwamba sikuweka mlango wakati na design iko chumba changu cha siri, aliongea Kendi. Carlos alishtuka baada ya kusikia jina lake likiwa limetajwa. Ao, nimekushtua eh? Mimi nakufahamu wewe vizuri sana. Hadi mamako aliyekuwa kijijini natambua na nyumba anayokaa mimi naijua pia. David, mke wako ujauzito wake upo katika hali gani? Usimweke mke wangu katika hali nakwambia, alizungumza David baada ya kusikia mke wake akitajwa. Nimeshatambua njia ya kumtoa huyu mtu nje, aliongea Carlos huku akienda kumimina petroli kwenye gari kisha akaja nayo ndani. Tuone kama hutatoka huko ndani, alizungumza Rivia na kuanza kumwaga nyumba nzima ya Kandi petroli. Kendi akiwa ndani alianza kuogopa akiwa na Leshimaira waliwasha moto na kutoka nje. Saa hiyo hiyo wakiwa nje ilisikika mlio usioeleweka na ghafla ilitokea ndege ikiwa juu ya paa na kuondoka eneo hilo huko nyumba ikiteketea kwa moto. Hiyo ndege? Alianza kuuliza Rivia. Ilikuwa juu ya paa na ndio kama ifunika, na nafikiri ndio ndege wanaoenda nao Marekani, na ndio maana majina yao hapo kabisa kwenye orodha ya wasafiri kule uwanja wa ndege, alizungumza David. Huyu mpuuzi huyu, alilalama Rivia na kuondoka eneo lile, na wakati huo nao Edwin na Karen na Reshmihi walikuwa wanakaribia eneo hilo. Edwin, mbona nyumba inaungua? Aliongea Karen aliyekuwa haamini. Wakati huo Reshmihi aliachia tabasamu zito na kuamini Reshimaira amefia huko ndani, kwani tayari alishazungumza na Rivia na Rivia alisema kwamba atamsaidia, hivyo alijua kwamba hiyo ni kazi ya Rivia tu. Edwin aliongeza mwendo wa gari kwa spidi na kufika eneo lile ambalo watu wa jirani tayari wameshafika kushuhudia kitendo hicho. Edwin akiwa pale, simu yake iliita na alipokea. Jennifer. Oh, sawa. Alikata simu na kumtizama mkewe. Leshimaira yuko salama, alizungumza na kukaa chini kwa presha aliyoipata. Yuko wapi sasa? Aliuliza Karen. Kwenye ndege anaenda Marekani. Da, bora hivyo aisee, alizungumza Karen. Reshmihi alishikwa na hasira baada ya kusikia maneno hayo na kulaumu kwa nini Livia amemwacha aende. Reshimaira, umeweza kutoroka katika mikono ya Livia, lakini hutoweza kutoroka katika mikono yangu mimi. Ama kwa hakika wewe ndio chanzo cha mimi kukosa furaha yangu, aliongea Reshmihi ndani ya moyo wake. Hatimaye miaka ilienda huku Reshimaira akiendelea kukua katika nchi ya Marekani na Reshmihi akiendelea kukua katika nchi ya Tanzania. Hawakuwahi kupatana na mama yake hata kidogo. Karen ndo alianza kupata shida kwani hakuwa akipatana na Reshmihi kwa tabia yake hata kidogo. Na mara zote kulitokea mzozano baina yake na mwanae ambaye sasa alikuwa katimiza miaka 16. Reshmihi, unajua sipendi tabia yako ya kurudi nyumbani usiku wa manane. Kwani napenda kwenda night club na wewe bado ni mwanafunzi? Aliuliza Karen. Kwani wewe shida yako nini? Unaenda na mimi huko club au? Aliuliza Reshmihi na kuingia zake ndani. Karen alimfuata Reshmihi na kumwasha kibao. Mimi ni mama yako wewe, eh? Nimekuzaa mimi wewe. Unajua eh? Unanijibuje kama unaongea na mwanafunzi mwenzako? Huna faida kabisa katika maisha yangu wewe. Na bora ungeliuawa wewe kuliko Reshimaira wewe. Na bora ungeuawa wewe kuliko Reshimaira wewe. Mtoto wa taipu gani wewe? Alilalama Karen na kuingia zake ndani. Reshmihi alimtizama kwa hasira sana mama yake na alitupa glasi iliyokuwa karibu na pale alipo. Mpuuzi wewe, nipe miaka michache tu na nitakuonesha kitu nitakachokufanya wewe pamoja na huyo mwanaharamu mwenzako huyo. Alizungumza kwa hasira sana. Reshmihi hakuwahi kumpenda mama yake hata kidogo. Hii ni kutokana na sumu aliyojazwa na Livia juu ya mama yake Karen. Edwin aliingia ndani na kumkuta mkewe akiwa analia sana. Kuna nini Karen? Aliuliza Edwin huku akimsogelea mkewe. Reshmihi ananikera sana mimi. Tafadhali naomba niondoke ndani ya hii nyumba kwani sifurahi ugomvi wangu na Reshmihi unaokuwa unatokea. Aliongea Karen machozi mengi yakimtoka. Edwin alimkumbatia mkewe. Karen, unajua kwamba wewe ndo mama wa Reshmihi, na endapo kama utamwacha kaendelea na tabia hiyo haitakuletea madhara wewe, bali hata yeye pia akiwa ukubwani, kwani watu hatufanani hata kidogo. Wewe kama mama yake umeachoka, unafikiria hao waliobaki wataweza kumvumilia? Cha kufanya ni kuwa makini naye tu. Edwin alimtizama mkewe ambaye alionekana kukumbwa na simanzi nzito kwa yale yanayotokea kwa yeye na mwanae. Baada ya muda kidogo, Edwin alielekea chumbani kwa Reshmihi ambako alikuta vitu viko zaga zaga kila mahali.
Hadi nguo za mwanae za ndani zilikuwa ziko chini, huku yeye akiwa kitandani na laptop yake akichezea kwa kuweka earphone masikioni. Baada ya kumwona baba yake alitupa earphone na kukaa kitako. Wewe, huu uchafu nani kaufanya huku ndani? Aliuliza Edwin. Ah, si huyo mfanyakazi wenu? Yaani tokea jana hajaja chumbani kwangu kufanya usafi wowote ule yani. Alizungumza Reshimi kwa kujiamini kweli kweli. Hivi unazungumza kujiamini kabisa, unataka dada wewe anakufanyia usafi hapa ndani wewe? Kama nani kwanza? Ikiwa mama yako mwenyewe kwenye nyumba hii anafanya usafi kwenye chumba anacholala? Ah, sasa yeye si kielele chake. Ukome, ukome na huo mdomo wako. Na uishie hapo hapo. Yule ni mama yako, unasikia? Na sio mdogo wako. Hebu kuwa na adabu mbele yake wewe. La sivyo nitakufukuza katika hii nyumba na uende ukaishi unapojua wewe mwenyewe. Rashimihi, hii ni mara ya mwisho. Na endapo kama mke wangu atadondosha tena chozi kwa ajili yako wewe, nitakuonesha nini kitakachokukuta. Siwezi kumpata mke mwingine kama yeye, lakini na uwezo wa kupata watoto 10 kama wewe. Alizungumza Edwin kwa hasira kweli kweli. Na ninatoka nje na kupa dakika hizi 10, hiki chumba kingae. Na kuanzia sasa hakuna kumpa dada kazi yoyote ile huku ndani. Na hata yeye nitamwambia. Nitafunga kaunti zako zote kisha nicho kiburi chako nakitolea wapi wewe? Edwin aliondoka zake. Yote ni kwa ajili ya huyu mwanao, na ndio maana baba yangu ananichukia mimi. Laiti kama ningelikuwa niko mwenyewe mimi, baba angenipenda na kunisikiliza mimi tu. Yote ni makosa yake huyo mwanadamu huyo. Aliongea Reshimihi kwa hasira na kuanza kuokota nguo zake. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, jua likichomoza. Huko kulikuwa ni upande wa Marekani. Aliinuka kutoka kitandani binti mmoja machachari kabisa. Huyu ndiye aliyekuwa pacha mdogo wa Reshimihi ambaye alikuwa anatumia jina la Karisma. Good morning ma'am. Good morning papa. Aliziamkia picha kubwa zilizokuwa chumbani kwake. Ilikuwa ni picha ya baba na mama yake. Baada ya hapo aliomba Mungu akiwa kitandani na kumshukuru kwa kufanya kuiona tena siku hiyo. Na baada ya hapo alitoka kitandani na kuelekea sebreni ambako alimkuta Kendi akiwa anajipatia juisi yake huku akiwa anajisomea gazeti. Morning auntie, alisalimia na kukaa kwenye kiti kwa ajili ya kupata chai. Ni mara ngapi nakuambia kwamba uache kuamka kwa kuchelewa kuamka asubuhi? Wewe ni mtoto wa kike, huruhusi kulala mpaka jua linatoka eti eh? Aligomba Kendi juu ya tabia ya Reshimaila kuamka kwa kuchelewa. Unajua nililala na nikaota kuwa nimeshaamka tayari. Tena nimepika kabisa hivi vitafunio vyote hivi hapa mezani. Na ukaanza kutumia kama hivyo. Sasa nashangaa kumbe eti bado nilikuwa niko kitandani. Aliongea Reshimaila alionekana kuwa ni mcheshi sana. Alipeleka mkono wake na kuanza kuvuta baga kwa ajili ya kuanza kula, ila alishtukia ghafla amepigwa kijiko cha mkono. Nimeshakwambia kabla ya kunywa breakfast ya kufanya ni kujisafisha kwanza. Alizungumza Sandra aliyekuwa ni mfanyakazi wao wa ndani, naye alikuwa ni Mtanzania. Ah, mbona hivyo jamani? Yaani kila asubuhi mimi lazima nipigwe na kijiko jamani? Alizungumza Reshimaila aliyeanza kuinuka na kuelekea chumbani kwake kwa ajili ya kujifanyia usafi. Mwanaume atakayekuwa wewe ameoa shida tupu yani. Alizungumza Sandra na kumwangalia Reshimaila ambaye alirudi ndani. Mama, mwanaume atakayenioa mimi kwanza atakuwa ni Mtanzania kama mimi. Ila yeye nataka awe chotara, ndo wazuri wale. Ananizidi urefu kidogo. Ili nikiwa kwa mfano nalia nilalie kifuani mwake. Atakuwa na pesa, maana mimi sipendagi shida. Alafu atakuwa akifanya kazi zote, mimi nikiamka tu na kutashafanya kila kitu. Mwanaume wa design hiyo utampatia wapi wewe? Aliuliza Sandra na kumcheka Reshimaila na ndoto zake. Katika nchi hiyo alionekana kijana ambaye na yeye alianza kuelezea sifa za mwanamke amtakaye. Nataka mwanamke awe Mtanzania, mpole, mkarimu, mcheshi na pia sitaki awe mrefu kimo chake. Kiishie kifuani mwangu tu, ili hata kama akiwa na ria basi alalie kifuani mwangu. Alizungumza kijana huyo ambaye umri wake ulikuwa ni miaka 17. Mwanamke wa design hiyo utampata wapi Milton? Aliuliza mama yake akimuuliza kijana wake huyo. Vivyo hivyo upande wa Milton naye alisema, naamini yupo, ananisubiria mimi. Milton alikuwa ni kijana mtanashati na handsome kweli kweli, kwani baba yake hakuwa Mtanzania bali Mwarabu aliyekuwa akiishi Afghanistan, na alipokuja Tanzania kimatembezi ndipo alipokutana mamake na Milton ambaye alikuwa amechanganya damu mbili ya Kihindi na Kitanzania. Na ndipo alipompenda na kuamua kuishi Marekani, na ndipo alipomzalia Milton. Pia mara nyingi walipenda kumuita mwanao Ton kwa kifupisho. Tukirudi nchini Tanzania, Nimeamua kumrudisha Reshimaira nyumbani Tanzania. Natumani sasa atakuwa salama na tayari ni mtu mkubwa sasa wa kuweza kujilinda pia. Na itasaidia kumrudisha Reshimi katika hali yake ya kawaida kama akimwona pacha wake, alizungumza Edwin. Hata mimi nahisi hivyo na nimemmiss sana Reshimaira wangu, alizungumza na kutabasamu. Nimezungumza na Kendi, hivyo safari yao itakuwa ni kesho, na pia nimeshampatia nafasi sehemu ya kusomea huku ku Reshimaira katika shule anayosoma Reshimihi. Kauli hizo Reshimi alizisikia vyema kabisa. Hapana, simtaki kunguni arudi hapa. Sitaki kabisa kumuona katika nyumba yangu. Akiwa anazungumza hayo, alisikia kitu na babake na kuliweka kikao kidogo cha familia, kwani watu wengi hawafahamu uwepo wa Reshimaira duniani. Turudi nchini Marekani. Ikiwa ndo siku ya mwisho ya Reshimaira kuishi Marekani, basi aliamua kutoka kidogo na kwenda kutafuta zawadi kwa ajili ya ndugu yake Reshimihi. Akiwa katika duka la shopping ndipo alipoingia Milton, ambaye na yeye kesho yake alitakiwa kwenda Tanzania baada ya kuombwa arudi Tanzania babu yake. Katika pitapita zao wote walijikuta wameshika cheni moja, ikawa ni vuta ni kuvute. Kila mtu alihitaji kuivutia upande wake. We, achia, alizungumza Milton. Mimi ndo nimeshika sehemu kubwa zaidi. Sasa wewe unafikiri kwamba nitakuachia kweli? We mhudumu, hebu njoo hapa. Njoo nipatie hii cheni, alizungumza Reshimaira na kuivuta upande wake. Mhudumu, nitakulipa mara 3 ya fedha utakayokuwa unauza hii cheni, alizungumza Milton. Nitakulipa mara 5, alizungumza Reshimaira akimtizama Milton. Nitakulipa mara 20, alizungumza Milton na kuivuta cheni yote kisha akaenda kuilipia pesa kaunta. Reshimaira alitizama kwenye pochi na kukuta hana kiasi kingi cha pesa. Alikereka sana na kupiga miguu yake chini kwa hasira kwelikweli. Milton alifungiwa ile cheni kisha akaanza kutoka nje. Alipofika karibu na Reshimaira aliinama kidogo ili kumtizama machoni na alimtolea ulimi nje na kumzomea kwa kumtingishia kichwa, kisha akatoka zake nje. Baada ya Reshimaira kumaliza kununua vitu vyake alitoka nje huku akiwa anatizama jua. Siku ya leo ni mbaya sana yani. Na ndio maana jua nalo linawaka waka sana tu hivi. Ila huyo mpumbavu na kwamba nitampata tena. Akiwa anaendelea kuyazungumza maneno hayo, alishangaa baada ya kuona mikono ya mtu ikipitisha cheni kwa mbele ya macho yake na kuifunga shingoni mwake. Baada ya hapo mtu huyo alisogea mbele na macho yake na kumtengeneza vizuri kabisa. Alikuwa ni Milton aliyeachia tabasamu nzito na kufanya madipozi yake yachomoze. Toa cheni ya. Toa cheni ya. Kabla hajamaliza Milton alimwekea kidole mdomoni. Kwa thamani ya fedha ya Tanzania imenunua milioni 20. Kwa nayo makini sana. Na hakikisha kwamba auiharibu, kwani nitakuja kuichukua Reshimaira. Aliongea Milton na kuondoka, na hapo ndipo ambapo alimshangaza Reshimaira na kushindwa kuelewa alitambuaje jina lake lililokuwa linatumika nchini Tanzania. Wakati Milton anaondoka alimkonyeza Sandra ambaye ndiye aliyemwambia anaitwa nani. Aliingia ndani ya gari na kuliwasha kisha akaanza safari ya kuondoka pale. Alipofika karibu na aliposimama Reshimaira alimnyoshea mkono kisha akashika shingo yake akimaanisha kuwa Reshimaira ichunge hiyo cheni, kisha akamkonyeza na kuongeza mwendo na kuondoka zake. Unaona bana. Swala ni je, kipi kitafuata baada ya Reshimaira na Milton kukutana? Pia safari yao ya kurudi Tanzania itakuwaje? Endelea kuwa nami, bado tupo ndani ya sehemu ya 6 ya Simulizi Mapacha, au sio? Malkia wa Nguva msimu wa pili. Reshimaira alitabasamu na kutizama cheni aliyovishwa. Ni mzuri, aliongea bila kujua kwamba Sandra alishafika eneo lile. Nani mzuri? Aliuliza Sandra. Namaanisha cheni uliyoivaa. Ulioivaa uliovalishwa, alizungumza Sandra huku akiwa anamsukuma kwa bega Reshimaira. Hivi ulikuwa hapa muda wote, si ndio? Na hata wewe ndio utakuwa umemwambia kwamba naitwa Reshimaira, si eti? Turudi upande wa Tanzania. Huwezi kunionyesha cha kufanya, bali mimi ndo nitakaye kuambia nini cha kufanya, alizungumza Reshimi akimwambia Rivia maneno hayo. Lakini bado wewe mtoto, aliongea Rivia. Wewe na wewe ukubwa wako ulichokifanya umeshindwa kumua tangu akiwa na mwezi mmoja. Sasa ni ipi faida ya ukubwa wako wewe? Aliongea Reshimi na kumtizama Rivia aliyeonyeshwa kukerwa kabisa na jibu lile. Mimi tayari nimeshapanga vijana wa kazi. Kwa hiyo subiri uone maiti yake tu nyumbani. Cha kufanya ni watumie tu pesa kuonyesha kukubaliana nao kila kitu na jinsi ya kufanya. Baada ya kuzungumza hayo aliondoka zake. Mpuuzi wewe, unaendelea kiburi mimi ile kufundisha. Sasa maliza na wewe mdogo wako afu tena umue mwenyewe kwa mikono yako na uende ukafia huko gerezani.
Kisha ukamteketeze mbali mama yako na nitabaki na Edwin wangu mimi. Nchini Marekani alirudi Kendi akiwa na tiketi 3 za ndege. Hivyo kumaanisha kwamba hata Sandra na yeye alikuwa anakwenda Tanzania. Sandra alifurahi na kushangilia sana kwani hakuwahi kupafahamu Tanzania, japo alisikia tu baba yake ni mzaliwa wa Tanzania na mama yake ni Afrika Kusini. Hivyo yeye alikulia Afrika Kusini na baada ya kuona mambo ni magumu ndio akaenda Marekani kufanya kazi. Lakini mbona umekata tiketi za ndege mbili tofauti? Aliuliza Reshimaira. Nilipofika zilibaki nafasi mbili tu za ndege ya kwanza na nafasi 3 za ndege ya pili. Nilipotaka kuchukua siti zote za ndege ya pili, kuna mama hivi akajitokeza na kusema kwamba anataka kusafiri na kuwahi Tanzania. Hivyo akaniomba hiyo nafasi moja, basi nikawa sina budi bali kumpatia tu, aliongea Kendi. Kwa hiyo wewe utatangulia na kisha tuniache mimi na Sandra tuje na ndege ya pili? Ndiyo, nataka kuhakikisha usalama wako airport. Hivyo ni lazima nitangulie. Sawa, alijibu Reshimaira. Hatimaye siku ilitimia na watu walijiandaa kwa ajili ya safari. Reshimaira akiwa anatafuna publish yake na kumsindikiza mama yake kisha kusubiri hadi zamu yake ya ndege kuanza kuondoka, kwani walipishana nusu saa. Akiwa hapo pembeni yake ilikuja begi la rangi nyeusi na kusimamishwa mara hapo. Kisha mtu akakaa pembeni. Kutokana na harufu nzuri ya marashi ya pakao, Reshimaira alijikuta anatamani kumjua ni nani huyo. Aligeuka akiwa anapuliza puto lake mdomoni na hapo hapo likapasukia usoni mwa jamaa aliyekuwa amekaa pembeni yake, kwani aligeuka na kutaka kumsemesha Reshimaira, na hapo ndipo alipokutana na kizaazaa hicho. Ha? Akashtuka Reshimaira na kuanza kumpangusa ile mikono yake ilitolewa na alivua miwani. Alikuwa ni Miriton. Yaani kila siku nikikutana na wewe lazima niamkie mahali pabaya yani. Alizungumza Miriton huku akitoa miwani yake usoni. Aya, shika kitambaa unipanguse. Usinikwaluze na makucha yako hayo. Aliongea Miriton na Reshimaira alipokea kitambaa hicho kisha kuanza kumpangusa taratibu kabisa. Wakati huo macho ya Miriton hayakubanduka usoni mwa Reshimaira na ghafla alishtukiza akiwa amepigwa kibao cha mgongo. Acha kumtizama mtoto wa kike hivyo wewe, alizungumza mama yake aliyekuwa amechelewa kuja kwa ajili ya kupanda ndege, na hapo hapo alisikia kwamba zimebaki dakika 2 tu kabla ya ndege kuondoka. Meriton, mimi natangulia kwanza Tanzania, kwani nilikwambia kwamba nilibahatisha siti moja tu tena ya kuomba. Hivyo wewe utakuja nyuma yangu, sawa eh? Sawa mama, alijibu Meriton, na mama yake Meriton alianza kuondoka. Ila baada ya kupiga hatua mbili aligeuka nyuma na kumfuata Reshimaira kisha akamshika shavu na kutabasamu. Halafu akaondoka bila kusema neno. Reshimaira alitabasamu kwa pamoja na Meriton. Hapo hapo simu ya Reshimaira iliita, aliitazama na kutabasamu. Ni nani huyo? Aliuliza Meriton baada ya kuona Reshimaira anatabasamu sana. Reshimihi ni pacha wangu na yeye pia ni dada yangu, unataka kumwona? Alisema huku akiwa anapokea simu ambayo ilikuwa imepigwa kwa video. Mpaka sasa hujapata ndege, mbona imebaki dakika moja tu? Hebu wahi uko ndani ya ndege. Alizungumza Reshimihi baada ya kumwona Reshimaira akiwa yuko uwanja wa ndege. Mamdogo Kandi ndiye aliyetangulia, mimi nitakuja na ndege inayofuata, alijibu kwa utaratibu kabisa Reshimaira. Nini? Kwa hiyo pesa nilizotoa zitakuwa zimeenda bure? Alijikuta akiropoka baada ya kumsikia Reshimaira akisema kuwa anaondoka na ndege inayofuata. Unamaanisha nini dada? Aliuliza Reshimaira. Namaanisha uone kwamba ni hatari kusafiri mwenyewe si? Aliacha kuongea baada ya kuona sura ya Meriton. Usijali, yuko salama tu, nitahakikisha kwamba anafika Tanzania salama. Na kupromise hilo. Alizungumza Meriton na kuachia tabasamu baada ya kumwangalia Reshimaira. Reshimi baada tu ya kumuona Meriton alijikuta akicheka cheka tu na kutabasamu bila mpangilio maalum. Jamani mambo, aliongea kwa sauti ya utulivu sana. Hata Reshimaira alishangaa kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kumsikia dada yake akizungumza kwa sauti ya utaratibu. Bwana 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 bwana. Sawa, tuje upande mwingine. Hapa tupo ndani ya ndege, ila Reshimaira na Sandra wanakuja na ndege inayofuata. Kwa nataka nihakikishe kwamba Reshimaira anakuwa katika hali ya usalama. Alizungumza Kendi akiwa ndani ya ndege na ghafla alikuja mhudumu wa ndege. Tafadhali haturuhusu mtu kuongea na simu ndani ya ndege, hivyo tunakuomba uzime. Aliongea mhudumu yule na Kendi alitingisha kichwa kisha akayazungumza haya. Edwin, ikitokea mimi sipo basi kuweni makini sana Reshimaira, kwani mtoto mwenye thamani kubwa sana upande wangu. Alikata simu huku machozi yakimtoka na asijue ni kwa nini. Wakati huko nako ndege ya pili kuna watu wawili waliokuwa wamekaa siti zilizokuwa zinalandana na wakiwa wameshikana mikono. Alikuwa ni Reshimaira na Meriton. Vipi, unaogopa? Aliuliza Meriton aliyekuwa amemshikilia mkono Reshimaira na kuangalia kwa kugusagusa kucha zake. Usifanye hivyo bana, watu ni wengi, aliongea Reshimaira alionekana kuona aibu. Meriton alisimama ndani ya ndege na kumsimamisha Reshimaira. Samahani kwa usumbufu, lakini kuna kitu kidogo hapa nahitaji kuzungumza. Alisogeza mkono wa Reshimaira karibu kabisa na kifua chake kisha akashusha pumzi ndefu na kusema, ningependa kuwatambulisha kwenu mke wangu mtarajiwa. Aliongea na watu wengi walishangaa na kupiga makofi. Najua wengi mnashangaa na kujiuliza kuwa umri wetu ni mdogo. Ni sawa, lakini mimi niko tayari kumsubiri mpaka pale umri wake utakapokuwa umefikia kuoa. Na naahidi kwamba sitampenda mwanamke mwingine tofauti na yeye hapa duniani. Aliongea kwa utulivu na kumtizama Reshimaira ambaye alikuwa akimtizama kwa umakini kabisa. Reshimaira hakusema kitu zaidi ya kumkumbatia Meriton. Watu walisikia raha sana mioyoni mwao na kuwapigia makofi bila kujua ya kuwa dakika chache zijazo kitatokea kitu kitakachowafanya wengi kweli kweli kupoteza maisha. Ndege aliyoko Kendi wakiwa wanapiga stori mbili tatu na mama yake na Meriton, ghafla ililipuka ikiwa iko juu ya anga na kusababisha vifo vya watu 134 bila kubaki rubani yoyote. Hiyo ilikuwa ni safari ya kutisha sana kwa watu waliopata taarifa hizo, na ndipo walipochanganyikiwa. Unasema ndege iliyopanda Kendi imelipuka angani? Na vipi kuhusu aliyopanda Reshimaira? Aliuliza Karen aliyekuwa ameanza kuingiwa na wasiwasi. Eti nini? Mmefanyaje? Mmeweza kufanya hivyo ikiwa yule mwanaume naye amepanda kwenye ndege hiyo hiyo? Aliongea Reshimi kwa hasira kweli kweli, kisha akakata simu. Mpuzi wa Reshimaira. Kwa nini nataka kufa na mwanaume nimpendaye mimi? Sitakusahau kweli, hata siku tukikutana mbinguni lazima nitakuadhibu tu wewe. Aliongea Reshimihi kwa hasira kweli kweli. Ndani ya ndege rubani alijaribu kupeleka ndege uelekeo mwingine, lakini kitufe kilichokuwa kinaelekeza ndege ielekee wapi tayari kilishaharibiwa bila wao kujua. Haraka haraka walipiga simu makao makuu kwa ajili ya kueleza hitilafu yao, ili ndege yoyote itakayokuja kupita njia walioko wabadilishe uelekeo, na juhudi zao ziligonga mwamba baada ya kugundua kuwa hata waya wa simu ulikuwa umekatwa, hivyo hakuna mawasiliano. Abiria wote ndani ya ndege walipewa taarifa hizo. Kipindi hicho hicho kulikuwa na ndege iliyokuwa ikirejea kutoka Kenya kupitia uelekeo waliokuwa wao. Meriton alimshika Reshimaira mkono kisha akamwambia, kama tutakufa naomba tufe wote. Mtu yoyote yule asitangulie mbele ya haki na kumwacha mwenzake duniani. Unaniahidi hilo? Aliongea na kumtizama Reshimaira ambaye alitikisa kichwa. Meriton alimpiga busu Reshimaira huku machozi wote yakiwatoka. Wakati huo nao Sandra aliyakumbuka maneno ya Kendi siku moja alipomuuliza kwa nini umekuja USA. Alisema ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu huyu mdogo, kwani anaandamwa kuuawa kila siku. Akiwa hapo hapo aliwasha simu yake ili ampigie Kendi, lakini alishtuka baada ya kuona taarifa ya kulipuka kwa ndege waliokuwepo Kandi. Hapo sasa aliamini kuwa kuna watu wanahitaji maisha ya Reshimaira kwa ulazima kweli kweli. Wakati akiwaza hayo, Reshimaira alikuwa kifuani mwa Meriton aliyekuwa amemkumbatia barabara. Hatimaye ndege hizo mbili ziligongana baada ya kukutana katikati ya uelekeo mmoja. Baada ya ndege kugongana, wakati huo taarifa zilitolewa kwa ajili ya kwenda kuwaokoa majeruhi kadhaa waliopona. Mmoja kati ya majeruhi alikuwa ni Meriton ambaye alikuwa ameumia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa upande wa marubani hakuna aliyepona hata mmoja, na abiria maiti nyingi sana zilitambulika. Wakati huo askari walifika sehemu hiyo na kuweka mkanda wa polisi kuzungushia eneo la tukio, kumaanisha kwamba hakuna ruksa mtu yoyote kuingia kwenye ukanda ule. Wakati huo nao dunia ilizizima kwa kuzipata habari mbili za ajali za ndege na kupoteza mamia ya watu. Wengi walishikwa na butwa, nusu ya Tanzania nzima ilizizima pamoja na Wakenya, kwani watu wengi waliofariki katika ajali hiyo ilikuwa ni kutoka nchi zao na nchi nyingine kama Marekani nayo iliguswa na msiba huo kutokana na pia raia wao na wao walikuwemo kwenye ndege hizo tatu. Tafadhali naomba kupita Alizungumza Edwin huku akitoa kitambulisho chake na kuonesha wadhifa aliokuwa nao akiwa na mkewe Karen, kisha wakaruhusiwa kuingia ndani. Ilikuwa ni yapata saa 9 mchana. Hawakuja wenyewe, waliongozana na Reshimihi ambaye alisema kwamba anahitaji kwenda kumwangalia ndugu yake kama yuko salama. Lakini sio kweli, alikuja kuhakikisha kama Reshimaira amefariki na kama Meriton naye yuko hai au la. Alianza kupiga hatua taratibu kwa akizikwepa maiti ambazo zilikuwa ziko chini hazitambuliki, kwani vilionekana tu baadhi ya viungo na vingine havikuonekana kabisa.
Unaweza kutuambia kwamba mwanao alivaa nguo gani? Kwani kama umemkosa kwenye maiti zilizopelekwa mochwari basi itakuwa hazitambuliki kabisa. Edwin alimtizama mkewe kama atakuwa anatambua Reshimaira alikuwa kavaa nguo za aina gani. Karen alitikisa kichwa akiashiria kwamba hatambui chochote kile. Reshimi alisogea mbele huku akisema mimi nafahamu. Alizungumza naye akiwa airport. Reshimi alizitaja rangi za nguo alizovaa na ilipatikana maiti yake ikiwa imeungua vibaya na sura ikiwa imebabuka, bali mwili mzima ulikuwa hautambuliki kabisa. Karen kwa mshtuko aliopata sasa alianza kucheka badala ya kulia. Ni kama dokta alivyosema kuwa Karen anaweza kugeuka kuwa kichaa kama itatokea tukio jingine baya kabisa katika maisha yake. Karen, Karen, niko serious hapa, tafadhali hebu acha kuniakitia bwana. Aliongea Edwin ambaye sasa alianza kuogopa na kutetemeka. Wakati hayo yote akiendelea ilikuwa ni furaha kwa Reshimi. Hatimaye imewezekana sasa ya kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Hapana, ngoja kwanza, yule handsome mbona sijamuona au na yeye? Alianza kuogopa sana na hapo aliona shati la mtu asiyetambulika akiwa na yeye amekufa. Alianza kulia kwa sauti kubwa sana huku akilalamika na kusema matatizo yote yale ni Leshimaira, yeye alipaswa kupanda ndege ya kwanza, kwa nini amepanda ya pili? Akiwa bado hapo hapo alipita kijana mmoja mtanashati aliyekuwa serious muda wote, alielekea mpaka alipo Edwin kisha akajitambulisha. Naitwa Crispin Nicholas. Mdogo wangu ni mtu ambaye mara ya mwisho kabisa alionekana akiwa upande wa karibu kabisa na binti yenu. Hivyo ameomba azungumze na ninyi kabla hajapanda ndege ya kuelekea Paris kwa matibabu zaidi. Lakini mke wangu, alimtazama Reshimi ambaye alikuwa akilia kwa ajili ya Milton, huku Edwin akifikiria kuwa analia kwa kumpoteza mdogo wake. Alimfuata na kumwambia, tafadhali mshike mama yako hapa mkono na usimwachie ende popote pale. Alizungumza na kuondoka eneo lile huku akiamini ya kuwa amemwacha Karen sehemu salama. Baada ya kufika mbali, Reshimi alitoa mkono wake. Mpuzi mkubwa wewe, unanishika, unanichafua tu hapa. Tena bora tu ulivyogeuka kichaa, kwa maana utakaa sasa mbali na mimi. Na nitamwambia baba kwamba akupeleke hospitali ya vijana hata kama itagharimu kiasi gani, lazima uende huko wewe. Aliongea na kutabasamu Reshimi. Hapo hapo alirudisha kumbukumbu. Yule alisema kwamba mtu wa mwisho aliyekuwa na Leshimaira anataka kuongea na wewe. Yaweza akawa ndo yule mkaka au? Alianza kujiuliza na kufurahia huku akimfuata nyuma babake na kumwachia mamake Karen. Karen akiwa na kichaa chake alianza kuzurula pale pale karibu na maiti na hatimaye akatokomea katika msitu na sehemu isiyojulikana. Ila sasa ndani ya msitu huo huo ulionekana mkono ukiwa unaburuza mwili wa mtu ambaye aliwekwa kwenye sulfate kwa kukalishwa akiwa amevalia nguo za kike, na aliyekuwa anamburuza pale alikuwa kavalia nguo za kike. Yuko wapi mama? Aliuliza Edwin baada ya kutokumwona Karen. Baba aling'ania kufuata, mimi nikamwachia, ndo nikawa namfuatia nyuma nyuma. Sasa nashangaa kwamba nimekutana na wewe bila mama, kwani hajaja huko? Edwin alimtizama mwanae huyo na kutingisha kichwa. Kazi iliyoko ilikuwa ni kuanza kumtafuta Karen kila mara, kwani walipewa taarifa ya kuwa alionekana akielekea msituni. Mwili wa Kendi pamoja na Leshimaira uliletwa nyumbani. Ilikuwa ni siku ya maziko pasina uwepo wa Karen, kwani bado hakupatikana. Wakiwa eneo lile wakitizama maiti na wengine wakiwa na nyoyo za huzuni mioyoni mwao, lakini kwa watu wawili ilikuwa ni raha burudani, naye alikuwa ni Rivia pamoja na Reshimi, huku akiamini kuwa vikwazo vyote vimetoweka. Wakiwa hapo hapo, ghafla liliingia jeshi la polisi likiwa na mwili wa marehemu ambaye alikuwa amefunikwa kitambaa cheupe. Watu wote walitamani kujua ni maiti ya nani huyo. Afande, ni nani tena huyo jamani? Aliuliza Edwin kwa uoga kweli kweli. Inasemekana maiti inatambulika huko ndani, alizungumza inspekta mmoja wa polisi wakimwamuru afunue hiyo maiti. Alikuwa ni Karen. Karen? Aliita Edwin kwa mshangao mkubwa sana na masikitiko makubwa kweli kweli. Imekwaje? Mbona Karen wangu? Maiti tumeipata jalalani na vipimo vya daktari vinaonyesha kwamba aligongwa na gari, alizungumza inspekta huyo wa polisi aliyejulikana kwa jina la Julius. Reshimi alivuta kumbukumbu na kukumbuka jinsi alivyomgonga na kwenda kumtupa kwenye gari la matakataka. Kwa nini umenifanyia hii familia yangu? Aliongea mamake Edwin na kushika moyo wake ambako ulikuwa na matatizo. Hakuruhusiwa kabisa kuwa na huzuni wala mawazo, kwani inaweza kupelekea moyo wake kushindwa kufanya kazi yake barabara. Haikuchukua muda mrefu alidondoka chini. Mama, mama, aliita Edwin kwa mshangao mkubwa sana. Mkuu, hii ndege ya pili ilikuwa na watu 132, lakini zimepatikana maiti 130. Bado maiti mbili. Zitakuwa zimeenda wapi hizi? Wewe ukiangalia maiti na uwezo wa kwenda wapi?
Watakuwa wamechanganyikana tu na hao wengine bana. Kwani si zipo maiti ambazo zitambuliki? Zitakuwa ziko ndani yao hizo. Lakini maiti zilizojulikana ni Edmund, sihitaji kelele zako tafadhali. Hebu funga hiyo ripoti yako na uipeleke mahakama kuu, sawa? Alizungumza mkubwa wa kazi na kuondoka eneo lile. Ila nawaka bado maiti mbili hapa. Alijiongelea kimoyomoyo, ila ni kweli bado watu wawili na sio maiti mbili kama anavyofikiria Edmund. Bana, mambo yalikuwaje? Hizo maiti mbili ambazo hazijaonekana, lakini tunaambiwa kwamba sio maiti mbili bali watu wawili, wako wapi na ni wakina nani? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi Mapacha. Maana bana, kwa sasa tuna msiba wa Karen ambaye tumempoteza kwa kupitia mkono wa Reshmei ambaye amemwangamiza mama yake mwenyewe kwa mkono wake mwenyewe. Je, atakapomuona Pacha tena itakuwaje? Sawa, lakini baada ya kuamini kwamba Pacha amekufa mambo yaliendaje? Tukutane katika sehemu ya 7 tutajua zaidi. Mimi director wenu mtunzi ni Salma Ramadhan. Tukutane katika sehemu ijayo.